Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amempa siku 25 mkandarasi wa kampuni ya Tontana inayotengeneza umeme katika vijiji 27 vya halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga kuhakikisha umeme unawaka katika kijiji cha Sharaka kata ya Makuyuni kabla ya Disemba 31. Akizungumza na wananchi wa kata ya Makuyuni wilayani Korogwe kuhusu mradi huu wa umeme unaosimamiwa na wakala wa nishati vijijini REA na kusema kuwa mkandarasi huyo hatapewa kazi nyingine na wizara.
Sisi tumewapa wakandarasi wafanye kazi, tumewapa wakandarasi wafanye kazi, na kazi hii ilitakiwa iishe Disemba 2024, yaani siku kama 24 kuanzia sasa. Tumejitahidi sana kumsimamia mkandarasi, tumekaa naye mara nyingi, tumeandikishana naye atamaliza vipi kazi, lakini mkandarasi analegalega. Kwa hiyo ni lazima niseme, si ndio hivyo? Mkandarasi analegalega na sio mkandarasi muungwana.
Mhandisi miradi wa wakala wa nishati vijijini REA mkoa wa Tanga, Balisidia Mluya, amesema mpaka sasa katika vijiji 118 vya halmashauri ya wilaya ya Korogwe ni 27 tu ndio bado mradi haujafika na juhudi zinafanyika kuhakikisha vinapata umeme.
Alikuwa na changamoto ya kutokuwa na vifaa, lakini tumemsimamia na ameweza kununua vifaa vyote vya mradi na vifaa vyote viko kwenye maeneo ya miradi na anaendelea kutekeleza kazi chini ya usimamizi wetu. Hata hivyo tunamsimamia ili aweze kukamilisha kazi kabla ya mkataba wake kuisha.
Mkandarasi wa kampuni ya Tontana Ramayani Moleli anayejenga mradi huo amewaomba radhi wananchi na kusema kuwa ifikapo Disemba 31 atahakikisha vijiji husika umeme unawaka kama alivyoagizwa na naibu waziri.
Tumepokea maelekezo kutoka kwa naibu waziri na tumepokea maelekezo pia kutoka upande wa REA. Tunaahidi wananchi wa kijiji cha Sharaka na kata hii ya Mlungui kwamba ifikapo Disemba tarehe 31 umeme utakuwa umeshawaka katika kijiji hiki. Vijiji vingine pia tuko katika mikakati ya kukamilisha katika mwezi huu wa Disemba 31.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Korogwe Ali Waziri kwa upande wake amewataka wananchi ambao mradi umepita kwenye maeneo yao kuhakikisha wanatunza miundombinu yake na kuilinda.
Jambo kubwa ni waombe wananchi, yako mambo hayajawahi kufanyika tangu enzi hizo na leo yanaendelea kufanyika japo kwa uchache. Kwa hiyo tuvumiliane, serikali yenu iko kazini na kazi zinaendelea kufanyika. Kikubwa sisi wananchi tuendelee kulinda miundombinu ambayo inawekwa na serikali yetu. Bila kulinda miundombinu hii, maana yake tutakuwa kazi ni bure, hakuna jambo ambalo litakuwa limefanyika.
Mkazi wa Makuyuni Samuel Joseph ameishukuru serikali kwa mradi huo wa umeme, kwani walikuwa wanatembea mpaka kilomita 7 kwenda kuchaji simu na kusaga unga, adha ambayo imekwisha.
Hatimaye kizazi hiki tumepata umeme, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini pia tumshukuru rais wetu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na waziri wa nishati na Mheshimiwa naibu waziri ambaye tuko naye hapa kwa juhudi zao hadi kutufikia wanakijiji wa kijiji cha Sharaka kupata umeme, tuwashukuru sana.
Mradi huo wa umeme utagharimu zaidi ya shilingi milioni 150 mpaka kukamilika kwake na vijiji 27 vitanufaika. Kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.